Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fadhili Kiholi na mimi ni msemaji wa familia katika kuhusikana msiba huu.
Mm. Sawa, tofauti na usemaji, uhusiano wako na producer Majani ukoje?
Majani mimi ni binamu yangu, ni yeye mtoto wa shangazi, mimi mtoto wa mjomba.
Mm. Sawa, poleni tena na msiba.
Asante sana.
Labda utaratibu ukoje mpaka sasa hivi mahali msiba upo na taratibu nyingine, na kama Majani yupo da ukashaondoka?
Marehemu amefia Uholanzi na hivi tunavyozungumza Majani wakati huu ndo anajiandaa kwa ajili ya kupanda ndege kwa ajili ya kuelekea Uholanzi na kufuatilia taratibu za mazishi zaidi, lakini pia kufuatilia utaratibu wa kuweza kupata mwili kurejesha hapa nyumbani, Mungu akipenda, kwa ajili ya mazishi yote yafanyikie hapa katika ardhi ya Tanzania.
Mm. Okay, na msiba kwa sasa uko wapi?
Msiba tunakusudia kuweka Kilosa kijijini ambapo ndiko marehemu kwenye asili yake na alikokulia, lakini pia hapa baada ya kuwa kama msiba umerudi hapa, tutakuwa hapa kwa muda wa siku moja kabla ya kuanza safari ya kuelekea Kilosa katika sehemu yake ya mwisho.
Sawa, kwa mwili utakapofika Tanzania utaletwa hapa nyumbani kwa anapoishi Majani.
Tutaletwa hapa nyumbani kwa muda mfupi na baada yake siku ya pili yake tutaanza safari ya kuelekea Kilosa. Hii inategemea tuna hali ya huko kutokana na mambo ya corona na mambo mengineyo na utaratibu wa serikali ya Uholanzi.
Mm.
Tukipata taarifa hizo mapema zaidi tutazitoa mapema zaidi.
Sawa, wengine watapata mshtuko labda alikuwa anaumwa ama ni ghafla ama ilikuwaje?
Shangazi alikuwa anaumwa na alikuwa na maradhi ya saratani ya tumbo, ndio ambacho kimekatiza umri wake, lakini tunaamini ndio Mungu alivyompangia.
Okay. Mm. Uholanzi alikuwa ni anaishi au alienda kwenye matibabu?
Kwanza yeye amekuwa na desturi ya kwenda Uholanzi mara kwa mara.
Mm.
Wakati wa mapumziko yake anaenda Uholanzi, anakaa mwezi, miezi miwili, miezi mitatu. Lakini kwa awamu hii alienda pamoja na mapumziko, lakini pia alienda kwa ajili ya kufanya matibabu ya hali aliyokuwa anajisikia ambayo sio nzuri kutokana na maradhi ya tumbo.
Mm.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo amekuwa akienda mara kadhaa, na anaye kakake na P-Funk yeye anaishi kule Uholanzi na babake pia na P-Funk yupo Uholanzi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo amekuwa akienda mara nyingi tokea P-Funk yupo mdogo mpaka amefikia hivi.
Okay. Sawa, wengi wanamfahamu P-Funk na huyo kaka yake ambaye kama ulivyomsema. Kuna ndugu wengine ambao wa P-Funk wapo ambao ni wa mama huyo mmoja.
Hapana, P-Funk wamezaliwa wawili kwa mama.
Mm.
Yupo kakake ya kwanza anaitwa Karim na wa pili ni P-Funk ama Paul Chase.
Sawa, mnatarajia mazishi yatakuwa ni lini?
Mungu akipenda tunatarajia kuanzia tarehe 19 ya mwezi huu ndio tutakuwa na taratibu hizo, baada ya kuwa tumekamilisha taratibu za kule, kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote huko Kilosa, Mungu akipenda.
Mm. Huko Kilosa. Sawa, kuna taarifa yote labda ulipenda Watanzania wafahamu?
Huu ni msiba mkubwa kwetu na ni msiba mkubwa pia kwa familia ya P-Funk, Karim, lakini ni msiba mkubwa pia kwa wasanii, kwa sababu pamoja na kwamba P-Funk amekuwa producer mkubwa, lakini ukubwa wake umetokana na malezi ambayo amepewa na mama na ambaye amemsimamia. Kama unavyoweza kuona sehemu ambayo P-Funk anaishi ndio alikuwa akiishi na mamake mpaka leo, kwa maana ya kwamba mama amekuwa ni msaada mkubwa kwa mwanae na mtoto amekuwa msaada mkubwa kwa mama. Wamekuwa akiishi kwa mapenzi pamoja na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika katika swala zima, tasnia zima la muziki, na amekuwa amewalea wengi vijana katika swala la muziki, wengi wanamfahamu, na kwa ujumla jamii ya Tanzania, yani vijana, wazee wamemfahamu Mama P kwa mengi, namna amekuwa akijitoa katika shughuli mbalimbali, misiba, harusi. Kwa hiyo ni ukweli anahitaji support na anahitaji na yeye kuenziwa. Kama Mungu atatujalia kuleta mwili hapa, basi kila mmoja kwa namna alivyoguswa ajitokeze katika kusupport, kuhakikisha tunamhifadhi mzazi wetu katika heshima ambayo yeye alikuwa ameijenga pia kwa wenzake kama wanajumuiya au wanajamii ya Tanzania.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Sawa, mtazamaji.